Farm, niko na mwanafunzi wangu amejishindia mashine hii ya mayai 352. Unaelekea maeneo ya wapi?
Chanika.
Anaelekea maeneo Chanika, amenielewa, anaenda kufanya kazi, anaanza kazi chap chap. Mashine kama hii kila kitu ni automatic, utaipata kwa shilingi 1,000,000 kamili. Everything here is automatic. Ukiweka mayai yako baada ya siku 21 umemaliza kazi. Vipi mzee mwenzangu, malengo yako ya ufugaji ni yapi katika ufugaji wa kuku bwana?
Nimeanza na hii ya mayai 300 na hii mpaka mwaka ujao nitakuwa nishakuwa na nyingine kubwa zaidi ya hii.
Kama mayai mangapi yani? Mambo ya kinyoka.
1000 mpaka 2000.
Hadi sasa hivi kwanza una kuku wangapi?
Na kuku 120.
Ehe.
Na wote wanaanza kutaga. Next time naweka kwenye mashine, naanza kutotolesha, naanza kupiga hela.
Aha, safi sana. Ana kuku zake 120, ana malengo na yeye ya kuuza vifaranga. Kwa hiyo mlioko majirani naye mnakaribishwa pia mtotoleshewe vifaranga. Vipi mnamzungumziaje Mwalimu Kuku Farm kwenye ufugaji wako wa kuku?
Yuko vizuri, yuko vizuri, anatufundisha wanafunzi wake na tunaelewa, ndio maana tunafanya haya.
So the Teacher Kuku Farm
Is good.
is good. Yes, welcome together. So what do you plan in the future? After 5 years to come, where will you expect it to be?
Kwa kifupi mwalimu yuko vizuri na anatufundisha Is good.
Teacher Kuku Farm is good. You must know the English. Sometimes the mzungu will come or the mchina how to you can speak. So you must know how to speak. So I will teach you to kutotolesha sasa. Na, pamoja na nini? Kiingereza. Teacher Kuku Farm, I'm here for you. Welcome in this business. Basi basi mwanafunzi wangu bado ndo ana wiki moja kwenye English na mimi ndo mtaalamu wake, mwalimu wake.
Mwalimu wangu.
Asante mteja wetu wa Bagamoyo kwa kumuelewa Mwalimu Kuku Farm na kukubali kuweka oda ya mashine. Amelipa na kuchukua mashine ya mayai 440 kwa shilingi 1,150,000. Kila kitu ni automatic. Everything here is new. I will give you the machine, I will give you the eggs. If you do not have the eggs, no problem. Come with money of machine, come with money of eggs, and also I will give you the customers of vifaranga. And this one is a small chicken you can use to put vifaranga here, small chicks. Wakijisaidia katika eneo hili bandani, kinyesi kinadondoka. Humu ndani huku ndo anapokaa, anakula na kunywa. Kinyesi kinaingia katika eneo hili hapa hivi. Hii ni keji kwa ajili ya vifaranga. Ina partition 4. Kila partition wanaingia vifaranga 100 wadogo. Karibuni sana kwenye ufugaji wa kuku. The office is full, full of everything. Nipples kwa ajili ya kunyeshea kuku maji, lakini pia tuna mashine ndogo ya mayai 120. Mashine zetu zote ni automatic. Unaweka mayai, umemaliza kazi. Siku 21 unakamata vifaranga vyako. Tunaendelea kupiga hatua. And I'm here for you. Teacher Kuku Farm, I know everything. The about kuku, everything to me is here. No problem. If we go together, everything will be okay. Yes. What you can say about Kuku Teacher Kuku Farm? This one is our customer is coming to take this incubator 400 440 kwa shilingi 1,500,000. Unalipia na kuondoka nayo. Hapa mna cha foleni, zipo za kutosha. Come with money, take your machine. What you can say about Teacher Kuku Farm in this business? Teacher Kuku Farm is what? Speak. Oh, oh.
Mi najua Kiswahili na Kichaga tu.
Oh, oh. Sema Teacher Kuku Farm is good in this business, we'll go together.
Teacher Kuku Farm is good of this business will together.
Good adeki. Anyway, it's not easy. English is not very, very important in this business. What you need to know is to count money. If you don't know English, but you know to count money in Kiswahili, no problem. Hela inahesabiwa kwa nani bana? Kwa Kiswahili hamnaga cha kuhesabu hela kwa Kiingereza. We are together for you. Thank you very much.